Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mashabiki walikuwa wanatuangusha wakiwa hapa nyumbani wanapiga piga sana kelele. Tofauti na tukiwa kule ugenini tunakuwa tumerelax, mtu hana matatizo yoyote, mpira unacheza vizuri. Na tofauti ukiwa hapa mtu anapigiwa kelele, unatolewa kwenye mchezo kabisa. Na ndio maana nyumbani, uwanja wa nyumbani kwetu unakuwa mgumu sana tofauti na tukiwa ugenini. Ingawa tukiwa ugenini tuna perform vizuri nyumbani, tukija sare ndo nyingi tu zimetawala.
Gumu tulichokuwa nacho hasa katika hizi mechi mbili, tuhakikishe tuondoe tofauti zetu, tuondoe changamoto zilizokuwepo, tuhakikishe kwa pamoja tunaisaidia timu yetu ya Ndanda ili iweze kubaki katika ligi kuu. Kwa sababu ukiangalia katika mechi zote kabla ya mechi ya kesho na mechi ambayo tunamaliza na Stand, ni mechi moja tu ambayo tumeshinda katika uwanja wetu wa nyumbani. Mimi pamoja na wachezaji wenzangu hatujui tatizo ni nini, lakini naamini wanamtwara wanajua tatizo ni nini. Naamini katika msimu ujao timu yetu itakapobaki watakwenda kulitatua tatizo hili kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri katika mechi za nyumbani.
Timu mpaka sasa hivi haina majeruhi na nafikiri kama ulivyoona kikosi mara mwisho wamemalizia hapo wachezaji 20 wako vizuri ambao walikuwa wana matatizo ya kifamilia mpaka leo nafikiri hawajarejea, lakini timu ambayo tulikuwa nayo ni imara zaidi na tunaweza kupata matokeo katika mechi mbili zilizobaki.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.